Mlango ule wa pili katika jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi, Mungu anatuzuia mvua ili tushiriki upendo wake. Haleluya! Na hata akaacha inyeshe, ni Mungu atatenda sawasawa na mapenzi yake.
Amen.
Amen iliyo na nguvu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende pamoja nami katika Wafilipi mlango ule wa pili. Kama tuko na ule msomi mzuri tu anaweza kufika hapo mara moja, ili nihubiri kwa dakika chache tu, alafu Mungu atubariki na nikuombee. Mpigie huyu rafiki yangu makofi mazuri. Huwa anasemanga hata kama pasta ninalewa, mimi ni mbegu ya mbinguni. Njoo unisalimie tu, kimbia tu unisalimie, kimbia tu unisalimie, mpigie tu, shangilie tu, wewe nasanganga. Ah, God bless you so much because you are a good man. In the mighty name of Jesus, God bless you. Hallelujah. Ni kwa vile msomi mzuri jamani. Wafilipi mlango wa pili anasema hapo na mstari wa 5.
Kitabu ni cha Wafilipi mlango wa pili.
Ongeza sauti kama umekula lunch.
Kitabu ni cha Wafilipi mlango wa pili kuanzia mstari wa 5.
Naam.
Kwa jina la Yesu. Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambao ili Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Nisaidie Petro tafadhali.
Amina.
Injili hapa lazima tuhubiri.
Amen.
Yangu, simu yangu. Mbona? Sasa kwa sababu ya simu.
Bwana Yesu apewe sifa. Asante. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ujumbe wetu jioni ya leo nataka tushiriki ujumbe ambao kichwa chake ni kwamba living life worthy Christ.
Amen.
Kuishi maisha yanayomstahili Yesu.
Amen.
Living life worthy Christ.
Amen.
Maandiko anasema, mwandishi wa neno hilo ambao ni Paulo anasema kwamba na nia ile ile ilikuwa ndani ya Kristo Yesu na ikae ndani yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome alafu nianzie mbali kidogo, alafu nikulete mahali ambapo unaweza kuwa na nia ya Kristo na ukaona utukufu wa Mungu maishani mwako.
Amen.
Yes.
Amina. 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume
Mlango wa 4 na mstari wa 12.
mlango ni wa 4 na mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Seti microphone vizuri tafadhali.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu,
kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu. Tafadhali tusitize vyombo vizuri. Na usonge hapo, toka hapo kwa speaker, songa huku microphone tukileta. Aha.
Wala samahani, nitaanza. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo.
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu ambao sisi litupasalo kuokolewa kwalo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, Wasio na maarifa wakastaajabu, wakawatambua walikuwa pamoja na Yesu, na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Aha. Yes. Aha. Amen. Sema Mungu wangu na Baba yangu, jioni ya leo
Mungu wangu na Baba yangu, jioni ya leo
Jioni ya leo.
nasikia neno lako linapoingia moyoni mwangu,
nasikia neno lako kuingia moyoni mwangu, linibadilishe na
linibadilishe na liniponye, linifungue na liniumbe tena nifanane na wewe.
linifungue na liniumbe nifanane na
Asante kwa kuwa umetenda.
wewe.
Kwa jina la Yesu nimeomba na nimeamini.
Jina la Yesu nimeomba.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ninahubiri kwa uchache kuishi maisha mpasao ama yamstahilie Kristo, kwa sababu tuko duniani ambayo tuwapita njia, tuko duniani ambayo tu wageni, na ndio maana kila siku tunasikia kuna matanga yanaendelea.
Amen. Amen.
Kila siku tunasikia kwamba kuna michango. Hata naamini mtaani kuna matanga mawili matatu yanaendelea. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba maisha hapa duniani tunapitia.
Amen.
Tu wageni hapa duniani, kuna mahali tunaelekea, na tunapaswa tuishi maisha ambayo yampasao ama yamstahilie Kristo Yesu. Kwa sababu gani yafanane na Yesu? Kwa sababu ndiye nabii aliyekuja na zaidi ya nabii kuliko manabii wote, akakuja kuturejeshea ule mfano na sura ya Mungu tuliyopoteza tokea mwanzo. Nimesema nitafundisha kwa upole ili uweze kuelewa na mzee yuko mahali uweze kusaidika. Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumufanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Na maandiko yanasema akamuumba mwanadamu mume na mwanamke kwa mfano wake. Haleluya! Alipokuja shetani akaondoa mfano wa Mungu, akatumba kuwa vitu vya tofauti. Hapo ndipo kumetokea mlevi. Mungu hakuumba mlevi. Hapo ndipo kumetokea kahaba. Mungu hakuumba kahaba. Hapo ndipo kumetokea mchawi. Mungu hakuumba mchawi. Hapo ndipo kulitokea ushirikina. Mungu hakuumba mshirikina. Hapo ndipo kulitokea wanaitwaje? Waite wote mlevi mwenye dhambi. Lakini maandiko yanasema 1:31, na akaangalia yale aliyoyafanya yote yanapendeza. Kwa hivyo ninasema ya kwamba kwa Mungu hakutoki vitu vibaya, kwa Mungu hakutoki vitu viovu. Vitu vinavyotoka kwa Mungu ni vyema. Lakini hapo shetani alipoingia akaleta dhambi duniani, hapo ndipo kumetokea muasi, hapo ndipo kumetokea mtu mubaya. Lakini watu wote ni wazuri. Hata yule jirani mlevi ni mzuri, hata yule jirani kahaba ni mzuri. Ni roho ya shetani iliyomuingia ikamuumba kuwa mtu mubaya. Lakini tumeleta habari nzuri za Yesu za kutengeneza mwanadamu ambaye Mungu alimuumba, mwanadamu mzuri, yule mwanadamu ambaye Mungu aliumba, ambaye anaweza kumwabudu Mungu katika roho, yule mwanadamu ambaye Mungu alimuumba, ambaye anaweza kuishi kama Kristo, yule mwanadamu ambaye Mungu alimuumba ili atembee kwa mfano wa Mungu, akinena vitu vinatimia. Sema amen. Na haya yote kukatokea manabii. Hapo ndipo kuna Musa. Haleluya. Alipokuja Musa akatuletea sheria za Mungu. Nimesema nianzie kule mbali kwa sababu kuna mahali watu wameshikilia, kuna mahali kumejaa mabishano, lakini tunastahili tuame kwa mabishano, tukubali ya kwamba tulitoka mpangoni mwa Mungu na tunahitaji kuregeshwa mpangoni mwa Mungu, na njia ya kuturegesha hakuna njia nyingine, ni Yesu peke yake. Sema amina. Haleluya. Akaja Musa akiwa na sheria za Mungu, kabla hajafikisha sheria akapata mwanadamu ameasi. Huyo akasimama akasema ya kwamba Mungu atawainulia nabii katikati ya ndugu zenu, na huyo mtamusikia na kuenenda katika njia zake. Huyo nabii aliyeinuliwa Ni Yesu ambaye amekuja baada ya agano la kale, agano la Musa, ambaye watu wote, wazee wote na wamama na vijana, ndiyo njia ya pekee ya kumwona Mungu. Na alipokuja Musa akaondoka duniani, akafa na akafufuka. Hakufufuka Musa, manabii wengine wote hawakufufuka. Walipokufa stori yao iliisha, tutakutana nao siku ya hukumu. Lakini akaja zaidi ya nabii ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambaye alishinda mauti, ambaye anaishi milele, akatutangazia ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna aendaye kwa Mungu ila kwa njia yangu. Huyo ndiye anatupatanisha na Mungu, huyo ndiye anatusogeza tena katika kiti cha rehema, huyo ndiye anatusogeza tena tufanane na Mungu, huyo ndiye anatusogeza tena tuweze kupendwa na Mungu, huyo ndiye anatusogeza tena tuweze kumwabudu Mungu. Aliacha mamlaka yote ili aje kwa ajili yako, aliacha utukufu hata akawa mtumwa ili aweze kukupata wewe. Aliacha mbingu za mbingu akashuka akawa mtumwa ili aweze kupata Loisa, ili aweze kupata Agnesa, ili aweze kupata James. Na jioni ya leo anaitana Bombolulu, njooni kwangu ninyi msumbukao, njooni kwangu mliopoteza sura ya Mungu, nami nitawaregeshea.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapenda Yesu. Maandiko yananiambia ya kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu. Sijasikia amen. Alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akaviacha vyote, akaacha utukufu, akaacha mamlaka, akaacha heshima, akaacha mbingu za mbingu, akasema nitaenda nilipe deni ya dhambi ambao manabii walipokuja walishindwa kuilipa. Walituchinjia kondoo, lakini baada ya mwaka tunarudi kwenye dhambi. Walituchinjia mbuzi, lakini baada ya mwaka tunarudi kwenye dhambi. Lakini agano la Mungu, zawadi ya Mungu, upatanisho wa mwanadamu, Yesu alipokuja, dhabihu ya pekee ilipotolewa, hakuna nyingine kutolewa, dhambi inaondoka. Ilipotolewa, magonjwa yanaondoka. Ilipoondolewa, ilipotolewa, vifungo vinakatika. Ilipotolewa, sema Yesu. Tengeneze Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus Christ.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama fulani, mzee fulani ananiuliza alikujaje? Hallelujah.
Amen.
Wakati mwanadamu ameasi na amekaa mbali na Mungu, Mungu akaona si vyema mtu huyu azidi kukaa mbali na mimi, kwa sababu kile kitu Mungu anataka na maisha ya mwanadamu ni ushirika. Akasema ninatumia njia gani ili niweze kumsogeza karibu tena? Nitatumia njia gani ili mtu huyu aweze kuwa na mamlaka tena? Nitatumia njia gani ili mtu huyu aweze kuishi kwa amani tena? Yesu akasema nitaenda, nitaenda, nitaenda. Ukirudi kule nyuma kwa agano la kale, maandiko yanasema wakati ambapo Misri inapigwa, hakukachukuliwa kondoo, ikachinjwa na damu ikapakwa katika miimo ya milango, na malaika wa mauti alipopita, alipoona ile alama ya damu, akajua hapa hii boma imelindwa. Tulipokuja, Yesu alipokuja agano jipya, akawekwa pale msalabani, kondoo asiyekuwa na dhambi, mwana kondoo asiyekuwa na mawaa, mwana kondoo asiyekuwa na lawama, kwa sababu yeye ndiye alitokea, hana dhambi. Mwanadamu mwingine yeyote ametenda dhambi, amezaliwa ndani ya dhambi, lakini alipokuja yeye asiye na dhambi, ikabidi afe kwa ajili ya maisha yako, ikabidi afe kwa ajili ya maisha yangu, ikabidi afe, na siku ya tatu Akaishinda mauti, anaishi milele na atarudi tena kuihukumu ulimwengu, atarudi tena kuihukumu dhambi, atarudi tena kuhukumu ulimwengu. Sema yes.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huwa ninahubiri Yesu na nguvu kwa sababu yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima.
Amen.
Hakuna mbingu pasipo na Yesu.
Amen.
Na nilisema ya kwamba huwa ninafurahia kwa sababu kuna vitabu vingine vya dini vinasema kwamba hauwezi ukaingia peponi pasipo na Isa bin Mariam. Haujafika amen. Unaisaitika amen. Ukielewa mamlaka yaliyo ndani ya Yesu, ndiposa jioni ya leo nakwambia njoo ili nikuvike sura ya Mungu, njoo ili nikuvalishe sura ya Mungu, njoo nikuvalishe sura ya Mungu. Nilikwambia mambo ya Injili hayataki usomi, labda hujasoma, hayataki pesa, labda hauna, yanataka tu kusikia kwa makini na kuchukua hatua na kufanya uamuzi. Nikakwambia ya kwamba wale watu wataenda jehanamu hawataenda kwa sababu walitenda dhambi tu, wataenda jehanamu kwa sababu walisikia sauti na wakafanya mioyo migumu. Lakini nakusihi jioni ya leo, unaposikia sauti hii, moyo wako ufungue, fanya uamuzi kuanzia jioni ya leo. Sema, mimi nabadilika, namutaka huyu Yesu, namutaka huyu wa uzima, namutaka huyu aliye na uponyaji, namutaka huyu aliye na neema, namutaka huyu aliye na nguvu. Huyu ndiye ninamutaka, na uchukue hatua na ubadilike. Hata ukiwa kwa nyumba unaweza sikia sauti hii na ukafanya uamuzi. Unaweza sikia sauti hii na ukabadilika. Akiingia ndani ya moyo wako, mambo yamebadilika. Akiingia ndani ya moyo wako, ndoa imepona. Akiingia ndani ya moyo wako, kibali kimepatikana. Akiingia ndani ya moyo wako, umejazwa nguvu mpya. Akiingia ndani yako, magonjwa yanaondoka. Akiingia ndani yako, jina lako limeandikwa katika kisima cha uzima wa milele, kile kitabu cha uzima. Akiingia ndani yako, fungua moyo wako. Yesu anataka kuingia. Akishaingia, mashaka yamekwisha. Akishaingia, atakaa na wewe, atatembea na wewe, atakulinda, atakuuisha, atakubariki, atakuinua, yote ndani ya Yesu.
Woo!
Sema amen.
Amen.
Vitu vyote chini ya jua ni vya muda.
Amina.
Nimeona watu wakiwa wagonjwa wakikimbia kwa waganga, na mwisho wa siku tukachanga mia tukiwasindikisha.
Amen. Amina.
Hujanisikia vizuri? Nimeona watu wakiwa na biashara wakikesha kwa waganga wakifukiziwa vumba ili mali zitembee, lakini mwisho wa siku wanakuwa masikini hohehahe.
Amen.
Hujaitika amen. Nimeona watu warembo waliokuwa na misuli mizuri hawezi wakavaa nguo ndefu kwa sababu mizuri ilivyo mizuri, ili wapitapo wanaume wanaangalia, lakini mwisho wa siku nikasikia wakiimbiwa tupatane daraja la pili. Haleluya! Lakini mwangalie mtu mnyofu aliyenyenyekea akasikia sauti ya Yesu, aliyetazama kazi ya msalaba, akaangalia mateso aliyoteseka Yesu, akamwambia ni wewe ninayekutaka, akamwambia ni wewe ninayekuhitaji. Nikuonyeshe mtu ambaye hata shida zikija ana amani ndani ya moyo. Nikuonyeshe mtu ambaye hata changamoto zikija ana matumaini. Nikuonyeshe mtu ambaye hata siku ya kufa ikikaribia hana wasiwasi, hana hofu, kwa sababu ana imani kule niendako ni salama.
Yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Watu hao unaona wakicheza hapa walikuwa wabaya kukuliko.
Ndio.
Watu hao unaona wakiselebuka hapa walikuwa waovu kukuliko, lakini siku moja wakakutana na mwanamume wa mapenzi Aliyejaa mapenzi.
Ndio.
Wachana na wanaume hao wa duniani, anakuambia love you when I see you go mayati baragasha, na kesho anaondoka, na kesho anakimbia. Nimeleta habari za Yesu ambaye akikukumbatia hatawahi kuachilia. Ninaleta habari za Yesu ambaye akikuponya wewe umepona kweli. Nimeleta habari za Yesu ambaye akikuinua wewe umeinuliwa. Nimeleta habari za Yesu ambaye akikubariki wewe umebarikiwa. Nimeleta habari za Yesu ambaye akikuheshimisha wewe utaheshimiwa kweli. Nimeleta habari za Yesu ambaye akikutia nguvu una nguvu kweli. Nimeleta habari za Yesu, mwanaume mwenye uwezo. Praise the name of Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hey.
Hey.
Akasema kwa maana hakuna jina lingine chini ya jua ambao imetupasa wanadamu kuokolewa kwa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hayo ni mahubiri ya watu waliokutana na Yesu, Petro na Yohana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba ni watu ambao walikuwa hawana elimu, yaani ni watu ambao maisha yao yalikuwa duni kama yako, waliachia skulu class 3 kama wewe.
Ndio. Ndio.
Au hujanisikia? Kama uliasema amen. Wako hapa, haleluya. Lakini wamesaidiwa na Yesu. Ukikutana nao wanafanana na university elements. Ukikutana nao wanakaa wasomi. Kule ambapo kuna keti matajiri, hata na sisi tunaketi. Kule ambapo kuna keti wasomi, hata na sisi tunaketi. Watu wakisalimiwa na mkono mmoja na nusu, hata na sisi tunaipokea. Yote kwa sababu ya Yesu, kwa sababu Yesu anabadilisha, Yesu anaheshimisha, Yesu anatukuza, Yesu anabariki, Yesu anainua, Yesu anaweza, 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 anaweza, Yesu anaweza, anaweza kukuinua, anaweza kukubariki, anaweza kukuheshimisha, anaweza kukuokoa. Sema Yesu.
Amen. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna watu walikutana na Yesu kabla yetu, wakiwa wanaishi maisha duni, wakiwa wamekata tamaa, walikuwa ni wavuvi wengine, maisha ya umasikini, maisha ya chini, lakini walipokutana na Yesu wakamwamini.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Yes. Yes.
Huyo mmoja anaitwa Petro, alimkuta baharini na experience anavua samaki, lakini akamwambia njoo unifuate, tupa nyavu zako, nitakufanya mvuvi wa watu.
Uh-huh.
Huyo ndiye alikutana na Onesmus. Na huwa anahubiri Bombolulu kwa sababu mulinijua nikiwa kondakta, mulinijua nikiwa dereva, mulinijua nikiwa mvuta bangi, mulinijua nikiwa mlevi, lakini nilipokutana na Yesu leo ninahubiri na nguvu. Kwa hivyo nikikuhubiria Yesu niko na experience na vile anaweza fanya na alivyonisaidia, hata na wewe atakusaidia. Alivyonikumbuka hata kukumbuka, alivyonipigisha hatua, hata na wewe njoo.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Na bado tunaendelea.
Yes.
Maandiko yananiambia wakawaangalia wakajua hawa ni watu ambao wana elimu, hawa ni watu ambao hawakusoma. Lakini sikiliza, walipokutana na Yesu kuna vitu walipokea zaidi ya vyeti, kuna vitu walipokea zaidi ya degree, kuna vitu walipokea zaidi ya fedha. Wakatembea mahali wanakuta watu wameketi, kiwete hana matumaini, aliyezaliwa na mashida. Ninaongea na watu ambao wako katika position, mume ambaye umeteseka, ukikumbuka kwenda kwako unaona kama unaenda jehanamu kwa zile shida zilizopo, lakini jioni ya leo kuna matumaini kwa kuwa Yesu anaweza. Mwanabiashara ambaye umetumia ilizi zimefika mwisho, Umetumia tunguri, zimefika mwisho. Leo kuna ilizi mpya inaitwa Yesu Kristo. Hiyo hailemewi, hiyo haishindwi, hiyo haina renewal. Renewal ni kuabudu, renewal ni kusifu, renewal ni utakatifu. Hiyo haishindwi. Sema yes.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie kwa makini, maisha vile yanavyoendelea, mtamlaumu rais sana, mtalaumu majirani sana, mtalaumu maneiba sana, lakini maneiba wana shida, rais hana shida, kanisa halina shida, shida ni wewe.
Amen.
Mwambie jirani, shida ni wewe. Jioni ya leo tengeneza na Yesu. Ukitengeneza na Yesu hautalaumu serikali. Ukitengeneza na Yesu hautalaumu jirani. Ukitengeneza na Yesu biashara yako wateja wanakuja. Ukitengeneza na Yesu anajua wateja mahali wanatokeanga. Ukitengeneza na Yesu anaondoa magonjwa. Ukitengeneza na Yesu mambo yanakuwa shwari. Ukitengeneza na Yesu ni salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tusitumie shortcuts. Kwa Yesu hakuna shortcut.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu hakuna.
Shortcut.
Nilisema last time, ni injili mnazoziona duniani ziko karibu kufika mwisho, ziko karibu kufika mwisho, ziko karibu kufika mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumezoesha ya kwamba kubebanga vitambaa na anointing oil hazitatusaidia, zina mwisho wake. Haujanisikia vizuri? Haleluya. Utanyweshwa mafuta, mwisho wa siku ina mwisho. Utabeba vitambaa, mwisho wa siku ina mwisho. Lakini kunalo zaidi ya vitu hivyo ambao ni jina la Yesu. Kuna hizi ya vitu hivyo, ukiamka tu asubuhi unamwambia Yesu, katika biashara hii ninataka nikuone, niletee wateja, hata watuma Yesu. Huyo ndiye zaidi ya vitambaa, ni zaidi ya mafuta. Yesu peke yake, jina lake lina uwezo, jina lake lina mamlaka, linazidi wachawi, linashinda waganga, linazidi tunguri, linazidi ilizi. Jina la Yesu, na ninatangaza litawale anga hii. Jina la Yesu litawale mji huu. Jina la Yesu litawale Bombolulu. Jina la Yesu litawale Mombasa. Jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna jina lingine,
Amen.
maana kuna jina lingine.
Amen.
Majina ya waganga yana mwisho.
Kabisa.
Kupatia mfano tu mzuri, yule mganga wako mzuri unamjua, piga hesabu kesho uende kwako upate kuna matanga, tumaini limefika mwisho.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ndio tunakimbia kwao.
Amen.
Hata yule nabii unamwamini, yule nabii unamdhamini ni mwanadamu, hako safarini, ni mwanadamu, hako safarini. Leo yupo, kesho hayupo, leo yupo, kesho hayupo. Alafu maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, lakini heri mtu yule amtumainie Mungu. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, ambao huzaa matunda kwa wakati wake, na jani lake halinyauki, na kila atakalotenda litafanikiwa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijasema msiamini manabii wenu, waamini, sababu hauwezi kufanikiwa bila kuwaamini, lakini msiwaabudu.
Amen. Ndio. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Haleluya. Msiwaabudu. Mwambie jirani usiabudu pasta.
Siabudu pasta.
Mwamini, mfuate, lakini usimwabudu.
Amini.
Kunaye wa kuabudiwa, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Jina lake linauisha, jina lake linaokoa, jina lake linafungua, jina lake linaponya. Nami Tangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu, kila mashaka uliyopitia ukawekwe huru, kila mashaka uliyopatana nayo kwa jina la Yesu ukafunguliwe. Wewe uliye nyumbani unayenisikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ufunguliwe na uwekwe huru, huru kikamilifu. Sema amina.
Amen.
Tonight, I want to pray this. Nataka niombe na mtu jioni ya leo.
Amen.
Hili jina nalitangaza, jina la Yesu lina matumaini ya kesho. Wakati ninapoongea kuhusu Yesu, kuna mahali kuta nikiwa sina tumaini, kuna mahali alinikuta nikiwa nimefika mwisho, kuna mahali alinikuta nikiwa nimechanganyikiwa, kuna mahali alinikuta nikiwa sina tumaini la maisha, kuna mahali alinikuta nikiwa katika njia panda, lakini akanipa tumaini na akanipa amani ya moyo.
Amen. Mm. Amen. Ndio.
Ndio maana hata tusipokula tunanona.
Kabisa.
Hujanisikia vizuri?
Mm.
Kwa sababu anapeana amani ya moyo. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye peke yake ninaweza kukupatia jioni ya leo.
Ndio.
Ni nini kimekusumbua? Yesu yupo kwa ajili yako. Ni nini kimekutatiza?
Amen. Yes.
Yesu yupo akusaidie.
Yes.
Nataka niombe tu na mtu mmoja anayeamini jioni ya leo.
Ndio.
Tusimame sote kwa miguu yetu. Majirani wote ukisikia kusimama tu kukaribia karibu jioni ya leo.
Amen.
Chukua hatua moja tu. Yesu anakusaidia.
Ndio.
Chukua tu hatua moja. Na kama umesimama tu, inua mikono yako na uamini kutoka kilindini cha moyo. Asante dada kwa kusimama. Mungu akubariki. Simama tu, simama tu, simama.
Amen. Amen. Amen.
Ishara tu ya kumheshimu Mungu.
Ndio.
Mungu kuketi tuliketi miaka mingi na bado uko na sisi.
Yeah.
Leo tusimama, tumuinulie tu Mungu mikono yako tu mahali ulipo tu. Muinulie tu mikono yako. Nataka tu tuabudu pamoja tu sote. Alafu nikuombee. Na kesho tuko hapa pamoja nawe. Nataka nikuombee jioni ya leo. Na kesho kutwa tuko hapa pamoja nawe. Yetu Yesu, niko hapa. Ninasongea kwako. Ninahitaji neema yako. Mwinulie tu mikono yako mahali pote ulipo. Mwambie tu niko hapa, ninasongea mbele yako. Ninahitaji neema yako jioni ya leo. Wewe uwezaye kunisaidia. Mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, niko. Mwambie Yesu tu, niko mbele zako jioni ya leo. Ninachohitaji ni neema yako. Ninachohitaji ni neema yako. Neema ikiwa juu yako itakusaidia. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Mwambie Yesu, niko mbele zako. Wewe uliyesaidia wengi, ukiwa hapo tu mbali, tafakari kile ambacho ulichopitia. Chukua hatua yako moja tu, songe hatua moja. Chukua tu hatua yako, sogea tu. Mwinulie tu mikono yako, mwambie tu niko mbele zako jioni ya leo, ninahitaji neema yako jioni ya leo, ukaiachilie juu ya maisha yangu. Nahitaji neema yako Mwokozi. Mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana. Inua mikono yako zaidi ya kichwa chako. Mbele mikono yako kwa imani tu jioni ya leo mpendwa.
Yesu ni wa neema, na tena amejaa neema, amejaa neema, anawakumbatia watu na kuwasaidia. Inua tu mikono yako, nataka niombe na wewe, wewe ambao upo hapo mbali na unaamini. Mtu wa kwanza nisikilize kwa makini, uliza vyombo kidogo. Ndugu ya kwanza ninataka kuomba naye ni mtu ambaye unasikia ya kwamba nimesikia injili jioni ya leo, nimesikia habari za Yesu na ninafanya uamuzi wa kudumu kuanzia leo nimpokee huyu Yesu katika maisha yangu. Huyu ndiye mtu wa kwanza ninataka kuomba na yeye. Alafu mtu wa pili nataka nikuombee wewe ambaye umesongwa na shida mpaka umeona kuna matumaini tena, na Yesu ninayemwabudu atakusaidia. Inua mikono yako kama unaamini jioni ya leo. Unahitaji tu kumpokea Yesu, hahitaji mambo mengi, inahitaji tu kufanya uamuzi ndani ya moyo. Rudia ombi hili tu jioni ya leo pamoja nami kwa sauti kubwa kutoka kilindini cha moyo, na Yesu atakusaidia na maisha yako yatabaki tena yalivyokuwa. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako
ninakuja kwako jioni ya leo kwa moyo wangu, ninaamini kwamba ulikuja duniani na ukafa kwa ajili ya dhambi zangu, na siku ya tatu ukaishinda mauti na unaishi milele,
jioni ya leo kwa moyo wangu, ninaamini kwamba ulikuja duniani na ukafa kwa ajili ya dhambi zangu, na siku ya tatu ukaishinda mauti na unaishi milele, na utarudi duniani ili kuhukumu ulimwengu.
na utarudi duniani ili kuhukumu ulimwengu.
Kwa moyo wangu nimeamini jioni ya leo, na kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba ndiwe Bwana juu ya mabwana, ndiwe mfalme juu ya wafalme.
Kwa moyo wangu nimeamini jioni ya leo, na kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba ndiwe Bwana juu ya mabwana, ndiwe mfalme juu ya wafalme.
Niokoe jioni ya leo, futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti,
Niokoe jioni ya leo, futa jina langu kutoka katika kitabu cha mauti, andika jina langu
andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, ili utakaporudi unichukue twende pamoja nawe, na utakapokuwapo nami niwepo katika uzima wa milele.
kitabu cha uzima wa milele, ili utakaporudi unichukue twende pamoja nawe, na utakapokuwapo nami niwepo katika uzima wa milele.
Kuanzia jioni ya leo, wewe shetani, ninakukataa na kazi zako zote na vituko vyako vyote ulivyonitesa vimetosha.
Kuanzia jioni ya leo, wewe shetani, ninakukataa na kazi zako zote, vituko vyako vyote ulivyonitesa vimetosha.
Kuanzia leo ninakiri ya kwamba ni mtoto wa Mungu na mwana katika ufalme wa milele na murithi sawasawa na ahadi.
Kuanzia leo ninakiri ya kwamba ni mtoto wa Mungu na mwana katika ufalme wa Mungu na murithi sawasawa na asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunifanya kiumbe kipya.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunifanya kiumbe kipya. Asante Roho wa Mungu, ingia ndani yangu kuanzia jioni ya leo, nifundishe yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo makusudi ya Mungu, nami ninatangaza ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu lenye uwezo, lenye mamlaka.
Asante Roho, pia ndani yangu pia jioni ya leo nifundishe yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo makusudi ya Mungu. Nami ninatangaza ni mshindi na zaidi ya kushinda. Jina la Yesu lenye uwezo, lenye mamlaka, nimeokoka, nimeamini.
Nimeokoka na nimeamini. Sema amina.
Amina. Amen.
Inua mikono yako nikuombee kwa jina la Yesu. Mungu mwenye uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, na kutukuza kwa sababu unaishi na kutawala milele. Asante kwa sababu ya neno lako jioni ya leo limetukuzia na limeingia katika mioyo yetu, ya kwamba Yesu uliacha mbingu na ukaacha utukufu na ukavaa sura ya mtumwa ili uweze kutuokoa, ukawa mtii hata mauti ya msalaba, ili uweze kutuweka huru na dhambi, na uweze kutuweka huru na magonjwa, na uweze kutuweka huru na hata mauti. Mimi ninatangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, Kila mizigo iliyobebeshwa mwanadamu ikaondoke jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyomfunga mama, kila vifungo vilivyomfunga mzee, kila vifungo vilivyomfunga kijana, jioni ya leo vikatoweke katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, aliyetumikishwa ndani ya dhambi kuanzia jioni ya leo akafunguliwa kwa jina la Yesu. Alionewa na magonjwa, natangaza kuachiliwa huru. Aliyeteswa na balaa, nuksi na mikosi, ninatangaza uhuru wako katika jina la Yesu. Inua mikono yako mwanadamu, ninaachilia nguvu za Yesu zikachukua usukani kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu za Mungu aliyeweza wa yote katika jina la Yesu, zikafungua maisha ya mwanadamu, zikaweke huru maisha haya, zikaondoe magonjwa na maonevu, zikaondoe dhiki katika maisha. Ninashika mateka kila roho ya shetani, ninashika mateka kila madhabahu yote ya kumhangaisha mwanadamu jioni ya leo. Ninakamata kila roho ya kumtesa, kuonea katika jina la Yesu. Ninakamata kila roho ya kuhangaisha maisha haya, ya kuhangaisha ndoto hii. Ninakukamata shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya maisha ya mwanadamu hauna uwezo jioni ya leo, hauna mamlaka jioni ya leo. Ulicho ndani yake ninakuamurisha, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya maonevu, ya mahangaiko, nyota chafu za kuzimu katika jina la Yesu, magano na mikataba katika jina la Yesu iliyofanyika ndani ya anga za rohoni katika jina la Yesu, ninavunja vunja, ninaangamiza kila utawala wote wa mapepo, ufalme wa joka, madhabahu ya wachawi, naachilia fire, ninachoma choma, ninateketeza fire, fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, juu ya waganga, juu ya nguvu zote za giza, ninakamata kila roho, kila uwezo wa shetani ndani ya maisha yako, toka, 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 Holy Ghost. Nashika mateka kila ufalme, kila ndoto chafu za kuzimu katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Mapepo ya kukuonea, mapepo ya kukuhangaisha, ninayakamata jioni ya leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Kila roho ya kukutesa, kila roho ya machozi, kila roho ya kilio, kwa jina la Yesu ninaikamata, ninaitiisha chini ya mamlaka ya Yesu.
Yes. Yes.
Kila pando aliyopanda shetani ndani ya maisha, ndani ya jamii, ninang'oa, ndani ya boma, ndani ya afya, ndani ya mwili, ninang'oa, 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 ling'olewe kila pando la shetani, kila pando la mateso, maonevu, kugandamizwa ndani ya jamii, ling'olewe. Mara ya kwanza ling'olewe, mara ya pili ling'olewe, mara ya tatu ling'olewe, mara ya nne ling'olewe, mara ya tano ling'olewe, mara ya sita ling'olewe, mara ya saba ling'olewe katika jina la Yesu. Naachilia uzima juu yako, naachilia uzima juu yako, naachilia uzima juu yako, naachilia uzima juu yako kuanzia jioni ya leo.
Ndio.
Uliyechukua imani na ukachukua hatua ya kufika uweponi mwa Mungu, ninatangaza kwa jina la Yesu, maisha yako yakawa ushuhuda, maisha yako yakawa kielelezo, jamii ya kwenu ikakusanywe, iliyotawanyika ikakusanywe kwa jina la Yesu. Ninanena mabadiliko kuanzia leo. Mikono hii ninaibariki, mikono hii ninaibariki, chochote kitakachoshika kibarikiwe in the name of Jesus. Inua mikono yako juu mahali uliko. Kama unaamini tu, inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni nini kimekuhangaisha, sijui ni nini kimekutesa, lakini kunalo jina lenye tumaini, kunalo jina lenye uzima.
Usichoke kuinua mikono yako. As you raise up your hands, endelea kumwambia tu Mungu, na kushangaa unacheka cheka tu. Watu huwa ninashangaa Wakristo kwa sababu ndio watu wenye mashaka mengi na ndio watu wenye mzaha. Kwa katika anga kama hii, wasimame kwa mchezo, huwa ni mahali ambapo msaada wa Mungu anawashia kwa mtu tu aaminie. Wengi wakabadilishiwa maisha na Yesu alipokuwa katika mikutano, wakamwona Yesu akiwasaidia. Inua mikono yako zaidi ya kichwa chako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuita jioni ya leo, ninakuita jioni ya leo, ninaita jina lako lenye uwezo na mamlaka, ninaita jina lako lenye nguvu na tumaini. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie jioni ya leo, niponye jioni ya leo, niokoe jioni ya leo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nifungue jioni ya leo, niweke huru jioni ya leo. Say it with the confidence. Bwana Yesu, Bwana Yesu, niondoe jioni ya leo katika vifungo, niondoe jioni ya leo katika vifungo, niondoe jioni ya leo ndani ya balaa, niondoe jioni ya leo katika umasikini, niondoe jioni ya leo. Continue to pray somebody. Endelea na kuomba, mwambie tu Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Ninatangaza jioni ya leo msaada wa Yesu maishani mwako, nguvu za Yesu naziachilia zikakutoa ndani ya balaa. Endelea kuomba mwanadamu, endelea kumwambia tu Yesu nisaidie. Ninaachilia uwezo wa Yesu, ninaachilia nguvu za Yesu, ninaachilia mamlaka ya Yesu, ninaachilia uwezo wa Yesu, ninaachilia neema ya Yesu, ninaachilia nguvu za Yesu, ninaachilia nguvu za Yesu zikakusaidia jioni ya leo, zikakuokoa jioni ya leo, zikakupa udhamana, zikakuhudumia jioni ya leo, zikakutengeneza jioni ya leo, zikakutengeneza jioni ya leo. Naachilia nguvu za Yesu zilizomtoa kaburini, zilizomtoa kwenye mauti, naziachilia ndani ya maisha yako, zikayeyushe kila ufalme, zikayeyushe kila utawala, zikayeyushe kila utawala, zikayeyushe kila ufalme, zikaangamize kila madhabahu, zikavunje kila maagano na kila mikataba ya shetani. Ninaondoa kila maonevu ndani ya maisha yako. Ninaachilia upepo wa nguvu za Mungu zikakuhudumie jioni ya leo, zikakuhudumie jioni ya leo, zikakuhudumie jioni ya leo, zikakupe udhamana, zikakupe utukufu, zikakupe neema, zikakupe kibali, zikakusimamisha katika wokovu kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Yesu ikafungua kila kifungo kupitia kwako. Jamii yenu ifunguliwe, wazazi wako wafunguliwe, watu wenu wasaidiwe kupitia kwako. Msaada wa Yesu ukaonekane kupitia kwako, msaada wa Yesu ukadhihirike kwa jina la Yesu. Naachilia uwezo wa Mungu katika anga. Naachilia uwezo wa Mungu ukatawale jioni ya leo. Naachilia uwezo wa Mungu. Somebody pray. Just believe in the mighty name of Jesus. Naachilia uwezo wa Mungu ukatawale jioni ya leo. Naachilia neema ya Mungu ikakutawale kwa jina la Yesu. Kila maonevu ulioonewa, kila kufinyiliwa jioni ya leo ninakuondolea. Jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu linafungua. Jina la Yesu linaweka huru. Jina la Yesu linafuta machozi. Jina la Yesu linaondoa huzuni. Jina la Yesu linaondoa kilio. Jina la Yesu linaondoa magonjwa. Kwa jina la Yesu naashiria neema, naashiria kibali, naashiria kibali, naashiria kibali. Kila kifungo ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu ninafungua. Kila balaa zikaondoke, kila balaa zikaondoke, kila nuksi, kila mikosi ikatolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila balaa, kila mikosi, madhabahu ya ulevi yakaangamie kwa jina la Yesu. Madhabahu ya ulevi yakaangamie kwa jina la Yesu. Madhabahu ya ulevi ninayavunja jioni ya leo, ninayavunja hayo madhabahu Ya ulevi, madhabahu, kiu yote ya miandarati ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila mapando yaliyopandwa ndani ya maisha yako, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Kivuli chako kilichowekwa ninakitoa, ninakitoa. Wewe ulikuwa mtu wa thamani, ukabadilishiwa maisha. Jioni ya leo ninakutoa ulipowekwa, ninakutoa ulipowekwa, ninaingia mapangoni, ninakutoa ulikowekwa. Nyota yako ninaitoa, nyota yako ninaitoa. Kilichoibiwa ninaregesha, kilichoibiwa ninarudisha. Utajiri ninarudisha, utajiri ninarudisha, utajiri ninarudisha, afya ninairudisha, neema ninairudisha, ninairudisha kilichoibiwa, ninarudisha, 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 ninarudisha katika
Jina la Yesu Kristo.
Simamisha. Katika jina la Yesu ninapanda madhabahu Bwana ndani ya binti huyu, madhabahu ya kukupenda, madhabahu ya uzima, madhabahu ya amani, madhabahu ya uhuru.
Amen. Yes.
Kila maagano ulionyweshwa abosata libasete rabi kuta libazata lebrina kuta ya tereza rebina sata libasata bozata, kila maagano ya kulishwa na kunyweshwa katika jina la Yesu Kristo, hayo maagano ninayavunja katika jina la Yesu. Hayo maagano ninayavunja katika jina la Yesu. Ninakutoa katika mikono ya washirikina, ninakutoa katika maskani ya mabweni, ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Naachilia udhamana juu yako, ukabadilishwe kuanzia leo. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji, nisaidie. Ulisaidia wengi, na mimi nisaidie. Jioni ya leo, Bwana Yesu, nisaidie. Nimeteseka vya kutosha na nimefika mwisho kama mwanadamu. Jioni ya leo naomba unisaidie. Futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninakataa shetani na uovu, na ninapokea neema yako Bwana Yesu ikanifungua na kuniweka huru katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa na umenifanya kiumbe kipya. Sema amen. Naachilia neema ndani yako, neema ya Yesu Kristo, neema ya Mwokozi na upendo wa Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ukafunikwe na wingu la utukufu, ukafunikwe na wingu la neema, na Roho Mtakatifu akakusaidie kushinda ulevi, sababu hata na wewe upendi, wewe unajikuta tu. Ndio maana umekuja katika mkutano jioni ya leo. Hilo tamanio peke yake likufanye Yesu akusaidie. Hilo tamanio peke yake likufanye Yesu akufungue kikamilifu katika jina la Yesu. I set you free in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit in Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo. Asante kwa sababu ya nafsi hizi. Asante kwa sababu ya kila mmoja. Asante kwa sababu ya majirani.
Asante kwa sababu ya mtu aliye mgonjwa, kwa kuwa jioni ya leo umemponya. Asante kwa sababu mtu aliyeonewa umemweka huru. Asante kwa sababu mtu aliyegandamizwa umemwinua tena na kumpa tumaini. Asante kwa sababu mtu aliyefika mwisho umempa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Ninawaombea mzee huyo aliye mbali na mama, ninawaombea hata walio ndani ya manyumba. Kuna watu wagonjwa wameketi manyumbani ndani ya anga hii na wanakuamini Mungu kwa uponyaji. Natuma neno la uponyaji juu yako mama, natuma neno la uponyaji juu yako mama, natuma neno la uponyaji juu yako mzee, natuma neno la amani ndani ya moyo wako. Mahali popote unaposikia sauti hii, Yesu wa neema na amani akufikie na akusaidie. Mungu mwenye nguvu na uwezo akufungue na akuweke huru katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa amani yako ndani ya mama na mzee. Asante Bwana Yesu kwa ushindi wako na uponyaji. Asante kwa mwanabiashara kwa kuwa unampa neema na kibali. Asante kwa watumishi wako kwa kuwa umetuinua viwango vingine. Asante kwa yote uliotenda, unaotenda na utakaozidi kutenda jioni ya leo katika jina la Yesu. Aliyelia leo ikawe mwisho wake wa kulia. Aliyehuzunika akapokee furaha jioni ya leo. Aliyekosa tumaini apate tumaini jioni ya leo. Aliyekuwa mnyonge na mdhaifu atiwe nguvu katika jina la Yesu. Aliyehesabika wa jehanamu kuanzia sasa ni wa uzimani kupitia jina la Yesu. Na kama unaamini sema amen.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, mji huu wa kambi ya moto.
Bwana Yesu, mji huu